Kiingereza kimekuwa ni mtihani mzito sana kwa mastaa wa Bongo. Hiyo ipo wazi. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mastori ya burudani, basi utakuwa unawaona mastaa wengi sana ambao wanahangaika kuzungumza Kiingereza na kinawapiga chini. Tumemwona Mwakinyo juzi kati hapo akishindwa kufanya interview na media za wazungu, yani wanachomuuliza yeye anashindwa kuwaelewa. Lakini pia Harmonize karibia kila siku tunaona posti zake akijaribu kuandika Kiingereza, lakini Kiingereza anachokiandika yeye aise ni block, ni mbovu kabisa. Yo, so leo bana hatutazungumzia wale wasiojua Kiingereza. Hiyo itakuwa ni list ya siku nyingine. List niliyokuandalia hii leo ni ya mastaa kibongobongo wanaopiga English. Yani hawa bwana wanaongea Kiingereza kama vile wamezaliwa nacho. Right, tudondoke katika list yetu na leo tutaanza na namba 1 then tuna drop mpaka namba 10. List hii ina mastaa wa Bongo Movie lakini pia wasanii wa muziki na kadhalika. Kwa ajili ya kuwafahamu wote basi tazama video hii mpaka mwisho, nitakusanua. Mimi naitwa Charles Skills, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani. Alright, tuanze na namba 1 ambayo imedondoka kwake Vanessa Mdee. Vanessa bana ameishi sana huko nje bana ughaibuni. So Vanessa anapiga sana ngeli na inatajwa kwamba amekulia huko huyu bwana. Yeah, anaongea sana Kiingereza na Vanessa ni fundi wa lugha tatu in case ulikuwa ufahamu. Anaongea Kiingereza, anaongea vizuri Kiswahili, lakini pia anapiga sana Kifaransa. So Vanessa yuko fit kalikiti, yuko poa yani, au sio? Kwenye masuala ya lugha humwambii kitu. That's why amekamata namba 1. And right now Vanessa kumbuka anaishi Marekani eh? Kaolewa na Rotimi na wanaishi huko Marekani, anazidi kuenjoy. So atakuwa anaishi life poa sana kutokana na yeye kuwa mjuzi wa lugha ya kule pia. So anaweza ka communicate fresh bila shida yoyote, no language barrier. Bana, hiyo ni namba 1. Namba 2 ni Wema Sepetu. Wema bana, huyu naye pia ni fundi wa lugha. Kwa wanaofahamu basi watakuwa wanajua kwamba Wema ndiye ambaye alimfundisha hata Diamond Platnumz kuongea Kiingereza, si ndio? Hii ipo wazi bana. Sasa Wema Sepetu naye pia amekulia huko nje bana. Baba yake alikuwa ni balozi huko ughaibuni, so Wema Sepetu akawa ameishi sana huko. That's why hata kwa hivi sasa Wema huwa anazungumza sana Kiingereza ambacho kimenyooka kwa kiasi kikubwa sana. So ameingia katika listi hii na kukamata nafasi ya pili. Okay, basi moja kwa moja tudondoke na namba 3 ambayo imekwenda kwake Juma Jux. Jux bana, huyu naye pia amesomea huko nje ya nchi na ana elimu kubwa tu, ana degree ambayo pia inampa jeuri ya kuwa moja kati ya wasanii kibongobongo wenye elimu kubwa sana. Yeah, hii ipo wazi bana, na hii listi nitakuandalia ya wasanii wenye elimu kubwa zaidi. Wasanii wasiokuwa na elimu, list yao tayari nilikwisha kukudondoshea. Unachotakiwa kufanya right now ni kupitia video zetu za nyuma, then utaipata list hiyo. Okay, so wanne ndiye ambaye anafuata right now, ambaye huyu ni Wakazi. Wakazi bana, yeye pia amesomea huko Marekani, anagonga ngeli vibaya mno. Yaani Wakazi anaongea Kiingereza kuliko hata Kiswahili, na hata katika Twitter yake vitu vingi ambavyo anaviandika utagundua kwamba amekuwa akitumia maneno mengi sana ya Kiingereza kuliko namna ambavyo anatumia ufundi kwenye Kiswahili. So ujue kwamba maneno magumu anayotumia Kiingereza ni kwamba ameshindwa kuyatafsiri kuja kwenye Kiswahili. So Wakazi anapiga sana English. Huyu ni msanii wa hip hop kutoka hapa Tanzania, lakini pia ni mwanaharakati wa kujitegemea kabisa ambaye huwa anahusika kwenye kukosoa mambo mbalimbali, yawe ya sanaa ama siasa. Wakazi huwa yeye hachagui la kuzungumza na huwa anatoa la kwake la moyoni kabisa kabisa, lakini pia anafanya poa katika game ya hip hop. Ana muziki mzuri tu ambao pia unaweza ukamsikiliza. Anatumia sana lugha ya Kiingereza kwenye kuimba. That's why amekamata nafasi ya 4. Na watano ndo ambaye anafuata right now, ambaye huyu si mwingine bana, ni Chibu D.
Simba Diamond Platnumz amekamata nafasi ya tano akiwa anafahamika zaidi kwa kuongea sana Kiingereza right now ambacho kimenyooka kabisa, na alianza kufundishwa kama masihara hivi na Wema Sepetu kipindi hicho wana date. So Wema ndo mwalimu wa Diamond kama nilivyokujuza. Yeah, so right now bwana Diamond anapiga sana Kiingereza na hakufundishwa na Wema pekee. Zari pia alihusika kwenye kumfundisha Diamond, lakini alikuwa na walimu pia wengine ambao ni wataalamu wa lugha ya Kiingereza wakasaidia kumpush Diamond Platnumz, and right now amekuwa ni moja kati ya mastaa kibongobongo ambao wanaongea English poa sana. That's why pia anatajwa kuwa na collabo nyingi na wasanii wengi wa nje, lakini pia ana shows nyingi za nje na anaenda kupiga akiwa na confidence na interviews nyingi za nje. Yeah, anafanya vipindi vikubwa katika media international na anafanya akiwa na confidence kwa sababu English anaijua. So Diamond Platnumz katika nafasi ya tano na hatujampendelea kuwa hapo. Okay, na wa sita ni Nahreel wa Navy Kenzo ambaye huyu naye pia amekulia nje, inatajwa hivyo bana katika historia yake ya maisha. So Nahreel bana ni moja kati ya wasanii kibongobongo ambao wanagonga sana ngeli, naye pia anapiga English sana, yani anapiga yai. Ya, tunasema English ilikuja na meli ikaondoka na ndege. So Nahreel bana kwake English imenasa, anapiga sana Kiingereza. Na wa saba ni Idris Sultan. Idris bana, kutokana na yeye kufanya poa shuleni, hiki ndicho kigezo ambacho kilimfanya kujua sana English. Yani alipenda sana Kiingereza akiwa shule. Elimu yake si kubwa, ameishia kidato cha sita tu, lakini Idris anapiga sana Kiingereza bana. Na alishafika mpaka Big Brother Africa. Ikiwa kilichompeleka huko ni lugha tu ya Kiingereza, au sio? So Kiingereza kimempatia Idris Sultan michongo mingi sana. So ukijumlisha kipaji chake pamoja na namna ambavyo anapiga lugha, akala michongo mingi sana. Huko Big Brother Africa alipiga mkwanja mrefu sana, ni pesa nyingi sana, zaidi ya milioni kama 600 hivi ambazo baadaye zikaja kuyeyuka na kupotelea kusikojulikana kwenye mazingira ya kutatanisha. And right now Idris lakini ameanza kurecover kutokana na kupiga mishemishe nyingine nyingi. Idris amekuwa ni mtu wa kujichanganya, so it's okay, amekwisha rudi tena kwenye game na yupo kwenye form yake, anazidi kupaa na kuwa milionea tena zaidi na zaidi day after day. Wa nane ni Farid Kubanda, Fid Q. Fid Q bana amefundishwa English na mpenzi wake bana. So tunafahamu kwamba Fid Q alikwisha date na mzungu bana, ambaye huyu ndo ambaye amehusika kumfundisha Fid Q English kwa kiasi kikubwa. So right now Fid Q pia Farid Kubanda anapiga ngeli kinoma, na kama unavyojua wazungu bana wanapenda marasta, that's why akaotea naye pia mzungu wake ambaye amemfanya atoboe kwenye lugha ya Kiingereza. Na wa tisa ni Nikki wa Pili bwana. Nikki wa Pili huyu ni mmoja kati ya wasanii kibongobongo wenye elimu kubwa zaidi, yani anaweza kuwa ni number 1. Nikki wa Pili ana PhD. So PhD bana si mchezo, si kitoto. Hiyo degree tu yenyewe kuipata huwa ni mtihani. So Nikki wa Pili katika nafasi ya 9, na wa 10 ni Mimi Mars, mdogo wake na Vanessa Mdee. Yeah, tumeshamuona Vanessa Mdee katika listi hii, so kumuona Mimi Mars pia itakuwa si kitu cha ajabu kwa sababu hawa wote wamekulia huko ughaibuni. It's okay, it's fine kuwaona wanajua Kiingereza vizuri zaidi. Okay. Mimi naitwa Charles Skills na hii ni Top 10 Countdown in the Third TV. Hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya kila siku za wiki, kukuletea listi za mambo kadha wa kadha, yeah, ambayo unatakiwa kuyafahamu, au sio? Basi subscribe channel hii right now ili usipitwe na mastori yote ya burudani kama haya. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya zenye moto.